Bismillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tuna suala la ndugu yetu, labda tumsikie mwenyewe kwa sauti yake.
Kwa mwanamke ni lazima kukimu sala katika sala ya faradhi?
Naam, suala letu hilo ambalo limeulizwa, je, ni lazima mwanamke kuleta iqama katika sala? Bi maana wakati anapotaka kusali ni lazima kuleta iqama? Suala hili kwamba ifahamike, jumhuri ya wanazuoni ya maulama wakiwemo aimatul arba wa imamu wanne wamekubaliana kwamba sio wajibu kwa mwanamke kutoa adhana wala kuleta iqama. Sio wajibu kuleta adhana wala kuleta iqama. Ama tukija kwa upambanuzi ni kwamba ikiwa mwanamke anasali peke yake, mwanamke anasali peke yake, kuhusikana na masala ya iqama, kuna wale ambao wamesema kwamba ni sunna, na huu ni mtazamo wa madhehebu ya Malikia kwamba ikiwa mwanamke atasali peke yake basi ni inapendeza kwake, ni sunna kwake yeye kuleta iqama, lakini analeta iqama kwa siri, asitoi kwa sauti. Hiyo ni madhehebu ya Imam Malik. Ukitizama kwenye kitabu kinaitwa Fiqhul Ibadati ala al-Madhhabi al-Maliki, ndipo utapata faida kuhusiana na hayo masala. Kadhalika kwenye madhhabu ya Imamu Shafi'i, kwamba ni mustahabu, ni sunna, inapendeza mwanamke akisali peke yake kuleta iqama peke yake. Hiyo pia mtu utaipata kwenye kitabu, ukitizama kwenye kitabu kinachoitwa Bushra al-Karimi bisharhi Masaili Taalimi, kwenye juzuu ya kwanza safa ya 184 utapata faida kunako masala hayo. Kadhalika ikaja kauli nyingine ikisema kwamba ni ruhusa, bimaana akitaka anaweza akafanya ama akitaka anaweza akaacha. Na hii ni kauli katika madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal kwamba mwanamke hakim sala wala hatoi adhana, lakini ikiwa kwamba atafanya hivyo basi ni jambo lenye kupendeza. Hiyo tazama kwenye kitabu Sharh Mukhtasar Al-Khiraqi safha ya 10, kwenye safha ya 10 utafaidika zaidi kunako masala hayo. Kadhalika ikaja kauli nyingine kwamba ni makuruhu mwanamke akisali peke yake inachukiza kukim sala. Hiyo ni katika madhehebu ya Abu Hanifa, ni kauli katika madhehebu ya Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo ni masaili ambayo yana khilafu, masaili ambayo yana khilafu, na ala ndiye mjuzi zaidi, ni kwamba mwanamke katika kukim sala si wajibu kwake, sio wajibu eti kwamba ikiwa kwamba hakukimu atapata dhambi, si wajibu. Lakini iwapo kwamba atakimu basi atakuwa hajakosea, atakuwa amefanya jambo lizuri. Lakini ikiwa kwamba atasali na mume wake, basi mume ndiye atakayeleta iqama, mume ndiye atakayeleta iqama. Na kama akisali peke yake basi la baasa, hakuna ubaya ikiwa kwamba ataleta iqama. Na pia hata kwamba atasali na wanawake wenzake katika jamaa, kama jinsi tulivyozungumzia, na juzu wanawake kusali jamaa, anaweza akaleta iqama, lakini isiyo kwa kutoa sauti kubwa, la, sauti yetu ni hafifu. Na masaila haya tumesema kwamba ni masala yenye khilafu, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.